Hawatuombi. Kazi anayofanya Sheikh Zaidi hapa kurusha. Kuna mtu anampa hela kwamba bwana, ndio hela za vocha hizi hapa. Yupo mpaka watu wa Marekani kule. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum. Jamaa, Qur'ani inaenda na zama zote, ndio haya tulionayo sasa. Wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi, nyinyi watu nyinyi, kwa nini mimi nisimwabudu Mungu ambaye alioniumba na kwake ukitaka usitake utarudi. Pua yako inaelekea chini
Tusome kitabu
na unadanganyika tu na pumzi tu.
Kumbukumbu la Torati sura ile
Pumzi tu ndio inatudanganya, lakini mwanadamu anazimika kama taa.
tuanze kusoma mstari wa 11
Kam sahihu mata min ghairi illatin, ni wazima wangapi wamekufa vifo vya ghafla tu, walikuwa hawaumwi na nini tu, kidogo kaanguka, tunasikia kafa.
wa 20. Leo ni mazito mno
Na wagonjwa wangapi kila siku wapo wazima tu, yaani wako na uhai, wanaumwa taabani, labda tunajua labda huyu ni wa kesho, lakini wapi bwana, yupo tu mpaka ndugu zake wanachoka, sababu nafuu angekufa, lakini ndio hafi kwa sababu siku zake hazijafanyaje, hazijafika. Aatakhidhu min dunihi alihatan in yudni rahmanu bidhurri la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala, mimi niabudu kinyume na Mwenyezi Mungu hii miungu, je, nikipata madhara, magonjwa, matatizo, mawe haya ninayafanya ndio Mungu atakuja kunisaidia mimi? Basi yule bwana, historia inatuambia alikamatwa. Yule Antwakhisi ibn Antwakhis akaamrisha jeshi, akashikwa yule bwana Habibu Najjar, likafukuliwa shimo kubwa, afu akakusanywa mawe ya mji mzima, wakamdumbukiza mle, walimpiga mawe mpaka akafa.
Kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia
Alipigwa kwa sababu ya kutetea tu, wafateni wale wanaokuleteni kwenye kheri, wafateni wale.
na kuchunga Bwana Mungu wako
Inni amantu birabbikum fasma'un.
uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka,
Bwana alitandikwa mawe akafa. Wakati yuko baina ya dunia na akhira, roho inatoka, anaoneshwa pepo,
mtaangamia.
anasema qala ya laita qaumi ya'lamun, jamani, lau watu wangu wengeyajua haya, bima ghafara li rabbi, kwa jinsi Mungu alivyonisamehe.